Like the video, share the video, support the channel called Dunia Ina Mambo TV. Kazi hapa ni kuanalyze na kusummarize vitu ambao unatakikana. Please like the video. Yeah, Director J. Message imekuleta hapo mbili. Don't waste your time with explanation. People only they hear what they want to hear. Director J, usiwaste time yako kupigia mbuzi gitaa, kwa sababu mbuzi hasikii gitaa. Director J, usiwaste time yako kuexplainia watu vitu ambao hawataki kusikia, lakini kuna ile wanataka kusikia. Ya pili, Director J, unaona huyu jamaa anajiita Paulo, never respond to rudeness person. Mtu ambao ako rude usimjibu. Vile ulikuwa kimya, ulifanya mzuri, Director J. When people are rude to you, they reveal who they are. Wanaonyesha klasi yao na kina nani, not who you are, si wewe ni nani. Don't take it personally, usichukue binafsi. Be silent, kuwa kimya. Kwa sababu gani? Inaonyesha tabia yao na kina nani. Kama Paul inaonyesha tabia yake ni mtu ya rude, mtu ya stupid. So usimjibu, muache hivyo hivyo, ataibika na atasimama na ataenda. Pia mtu ambayo wameshaweka mindset yao au watu wawili wamesha set mindset yao. Paul anataka arudi kwa sababu ya ABCD, huyu hataki kurudia na Paul kwa sababu ya ABCD. Hao wenyewe wenyewe wataki kuongea, wataki kusort vitu zao. Wakikuwa na issue wanakimbilia kwako. Sijui kama siku hizo wamekuwa watoto. Kama ukweli wanasema walioana kisheria, wazazi wao wawili wako live, si wapeleke hizi issue kwa wazazi? Mbona wanaona haya kuwapeleka hizi vitu wazazi? Nimeona hii kitu the same same kwa Rose na Ezekiel, wameogopa kwenda kwa wazazi. Sasa hii tena naona hapo kwa Sumbua na Paulo wameogopa kuweka hizi vitu kwa wazazi. What is going on? Ndio mimi saa ingine nauliza swali, what is going on na hizi malaya test? Wewe mwenyewe una watch, uko na akili yako. Let's think like big men, big women. Wewe ukikosana na bwana yako sahi, mali gani unakimbilia? Watu gani nafaa ajue? Think big, niambie.